Sasa hivi tenda za serikali zimeshushwa mpaka ngazi ya chini kabisa, tunasema lower level. Sasa nyinyi kama mamlaka ya rufani ya zabuni za umma mmejipanga vipi kwa ajili ya kutoa elimu hasa kwa wazabuni wadogo ambao tunawapata kwenye ngazi ya chini kabisa?
Labda niseme mkakati tulionao katika mwaka huu wa fedha. Mkakati tulionao katika mwaka huu wa fedha ni kuangalia kwamba tunafikia kanda ambazo hatujazifikia. Kuna kanda kama 4 hatujazifikia, na naamini katika kufika kwetu katika hizo kanda tutakuwa tumewagusa hata hao wazabuni wadogo. Moja, tuna kanda ya kati ambayo inahusisha mikoa ambayo ni ya kanda ya kati ambayo kama Dodoma, Singida, Tabora, hiyo vyote ni mikoa ambayo tutakayohusika nayo. Lakini tuna kanda ya kaskazini huku ambako tuliko sasa, ambayo tuna Kilimanjaro, Arusha na mkoa wa Manyara. Hii ni mikoa ambayo tutaifikia na kuhakikisha kwamba wazabuni wanapata fursa ya kusikia na kujifunza jinsi ambavyo wanaweza wakawasilisha mashauri yao pale ambapo wanapokuta kwamba labda haki yao imepokonywa au hawakuridhishwa na jinsi ambavyo mchakato mzima wa ununuzi ulivyoendelea. Lakini tuna kanda nyingine ya nyanda za kusini. Tunaamini kwamba na huko nako tutafika. Tukifika hivyo, mimi naamini tutakuwa tumewakaribia sana Watanzania.
Siku ya tatu ya kongamano la ununuzi wa umma la Afrika Mashariki, tumeona mijadala mbalimbali inaendelea, mawasilisho mbalimbali yanaendelea. Hata nyinyi pia PPAA imepata nafasi ya kuweza kufanya mawasilisho yenu pale. Lipi hasa ambalo kwa siku hii ya tatu tumelipata nyinyi kama mamlaka ya rufani ya zabuni za umma mpaka siku hii ya tatu kwa mawasilisho ya wenzetu ambao wamewasilisha?
Asante ndugu mtangazaji. Kwa siku hii ya tatu leo tumeweza kujifunza mambo mbalimbali ikiwemo kupata uzoefu kutoka kwa nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki walioshiriki mkutano huu. Tumeweza kujifunza namna ambavyo nizungumzie tu kwenye masuala ya malalamiko katika michakato ya ununuzi wa umma. Tumeweza kuona ni kwa jinsi gani wenzetu katika nchi zao wanashughulikia migogoro au malalamiko yanayotokana na michakato ya ununuzi wa umma. Tumejifunza kwa kweli kwa sababu kupitia forum hii ama jukwaa hili tumeweza kuona kwamba ni nini sisi tunapungukiwa nacho, lakini ni nini wao pia wanaweza kujifunza kutoka kwetu. Hususan tumeweza kutambua kwamba sisi kwa upande wa Tanzania, hususan mamlaka ya rufani ya zabuni za umma, tumeweza kuandaa moduli ya kielektroniki itakayokuwa inashughulika na kupokea na kusikiliza ama kushughulikia malalamiko yanayotokana na michakato ya ununuzi wa umma. Tumeweza kugundua kwamba tumepiga hatua zaidi ya wanachama wengine wa nchi za Afrika ya Mashariki, hususan katika swala hili la kushughulikia malalamiko ya ununuzi wa umma kidijitali.
Tutegemee lipi hasa katika moduli hiyo ambayo inakwenda kupokea malalamiko hasa hasa kwenye mchakato wa masuala mazima ya ununuzi wa umma? Nini tukitegemee, nini tukitarajie hasa hasa katika masuala mazima ya uwazi, uwajibikaji na haki?
Asante. Kikubwa cha kwanza ambacho tukitegemee tutakapoanza kutumia rasmi moduli hii ya kupokea na kushughulikia malalamiko yanayotokana na michakato ya ununuzi wa umma, cha kwanza kikubwa ni kupunguzwa kwa gharama na muda. Kwa nini ninasema gharama na muda? Kwa kuwa utaratibu wa zamani wa uwasilishaji wa malalamiko na rufaa ulikuwa unamlazimu mhusika anayetaka kuwasilisha malalamiko yake aidha kufika moja kwa moja katika ofisi za mamlaka ya rufani ama kututafuta kupitia simu ama email. Lakini kupitia moduli hii ya kielektroniki ya kupokea na kushughulikia malalamiko ya ununuzi wa umma, mzabuni atakuwa hana haja tena ya kufika katika ofisi zetu. Atafanya kila kitu kupitia moduli hii ambayo tumeianzisha. Kwa hiyo hiyo ni faida ya kwanza, itaokoa muda, lakini itaokoa gharama ambazo mzabuni ama mfanyabiashara angeweza kuingia kusafiri na mpaka kufika katika ofisi za mamlaka ya rufani ambazo kwa sasa ziko jijini Dodoma. Lakini faida nyingine ya pili ni kuboresha na kuimarisha uwazi. Pale ambapo mzabuni anapokuwa amewasilisha malalamiko ama rufaa mbele ya mamlaka ya rufani, Ataweza kuona hatua kwa hatua jinsi ambavyo rufaa yake inavyoshughulikiwa mpaka hatua ya utolewaji wa hukumu. Kwa hiyo kwa kifupi tu ninaweza kusema moduli hii imeleta ama italeta uwazi na hivyo kuwapa wazabuni ama wafanyabiashara wanaofanya kazi mbalimbali na serikali kuamini juu ya mfumo wa utolewaji haki katika michakato ya ununuzi wa umma.
Katika hii siku moja ambayo imesalia, yapi hasa ambayo tuyatarajie, lakini pia yapi ambayo tutakwenda nayo katika kuhakikisha kwamba sekta ya ununuzi wa umma hasa hasa kwenye upande wa malalamiko na kwenyewe pia inawafikia wananchi zaidi?
Asante. Katika siku hii moja ambayo sasa tumebakiwa nayo katika kuenda kumaliza kongamano letu, kikubwa tunachokitegemea kama nilivyosema awali, kuendelea kupata uzoefu zaidi kutoka kwa washiriki wote wa mkutano huu, lakini pia tutakuwa na maazimio yatakayotokana na haya yaliyojadiliwa katika kikao hiki, na maazimio haya tunaamini ya kwamba yatapelekea kwenda kuifanya Jumuiya ya Afrika Mashariki kuendelea kuwa imara zaidi, hususan kwa kuangalia jinsi ambavyo taratibu zetu za ununuzi wa umma zilivyo, hususan hata kuweza kuona ni kwa namna gani tunaweza tukawa hata na harmonization ya baadhi ya taratibu zinazoongoza ununuzi wa umma nchini.